Bana, nilikuwa nimeizungumza kidogo issue ya Dudu Baya pamoja na Chid Benzi jana alifanya interview. So kukazuka story nyingi na mimi nilishare kwenye Instagram yangu. Comment zimekuwa za tofauti kidogo. Lakini alichozungumza Chid Benzi, being honestly, naamini kabisa 90% kazungumza kitu cha kweli. Unajua Dudu Baya inawezekana anayozungumza kweli ni ya kweli, lakini ndani yake ukija kuangalia kuna unafiki. Ndicho ambacho Chidi alikuwa anamaanisha. Dudu Baya aliwahi kushiriki project na alikuwa karibu na Wasafi. Kuna wakati hapo ndio ile time ambako Dudu Baya anafanya collab na Rayvanny. So tujiulize maswali, wakati huo Mkubwa Fella ambaye sasa hivi anamzungumza vibaya, Dudu Baya alikuwa yuko wapi? Chidi anahoji ama kwa sababu Dudu hayuko tena karibu na WCB leo hii ndio yanaonekana madudu ya Mkubwa Fella. Sasa kama yalikuwepo since day one na yeye alikuwa anaona, and that time alikuwa anashiriki kwenye project za Wasafi na miongoni mwa mameneja wa Wasafi ni pamoja na Mkubwa Fella, kwa nini hakuyazungumza hayo kipindi hicho na anakuja kuzungumza wakati huu? Kwa hiyo inawezekana kuna wakati mimi niliwahi kuzungumza kitu kimoja, hawa wasanii wakongwe wengi kuna namna inawezekana kuna sehemu wameyakosea maisha. Sasa wanachofanya ni kutaka kumsukumia mtu lawama. Yaani mtu ambaye anafeli maisha mara zote waga hataki kujiona yeye kama tatizo. Anasukuma huo mzigo kwa wengine kwa kuwaaminisha watu kwamba amefelishwa. Mimi nachokiamini kwenye kazi yoyote ile inayoleta faida, changamoto hazikosekani. Sio tu kwenye mziki. Unazungumzwa mziki zaidi kwa sababu na madudu mengi kwenye mziki, kwa sababu tupo kwenye industry ambayo sisi mostly tunatumia vyombo vya habari kuzungumza kero na changamoto zetu. Lakini ukienda kwenye siasa challenge zipo, ukienda migodini challenge zipo, sehemu yoyote kwenye ugali hakukosi vurugu. Sasa ili msanii usustain, uendelee kushine, it's depend on yourself, ni wewe mwenyewe. Wangapi wamefanyiwa vurugu hapa na mpaka leo tunawaona? Nani asiyejua hustling ambazo Diamond amezipitia? Nani asiyejua hustling za Lady Jaydee? Nani asiyejua hustling za nani tena? Wako wasanii wengi ambao walishawahi kukosana na watu watoa maamuzi wakubwa kwenye muziki wa Tanzania, lakini walikomaa mpaka leo wapo. Sasa tukikaa kila siku kuwalaumu tu watu ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa kwenye game, licha ya madhaifu yao ambayo kila mmoja ameumbiwa udhaifu, tunakosea. Kwa hiyo Chid Benzi alikuwa yuko sawa kwa namna ambavyo amehoji, na ushauri wangu mimi najua simzidi chochote kile Dudu Baya, amenizidi kwa vingi, ni kaka yangu, amekaa kwenye game muda mrefu, anajua industry back in the days, lakini pia sisi tunasoma historia za hao hao wasanii ambao walianza hiyo industry. Kwa hiyo kuna namna tunaelewa, tunaona vitu namna ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo tuache maneno maneno, bali tuendelee kutengeneza mifumo bora ya kuboresha maisha yetu. Na hii iwe wito kwa wasanii ambao wanakuja sasa hivi. Jitahidi sana kufanya uwekezaji ambao kesho na kesho kutwa hata game ikitupa mkono tuwe na maisha bora. Yaani mtu ambaye watu wengi ambao wana blame, wanalaumu ni wale ambao hawako vizuri kwenye kipato chao, hakiko sawa. Lakini wale ambao wako well established, waliwekeza wakajitengeneza, mtu ana pesa zake, huwezi kumkuta anazungumza vitu vya namna hiyo. Lakini watu ambao wameshindwa mara zote huwa wanaishiaga kwenye lawama tu, kumnyoshea mtu kidole, yule ndo kasababisha mimi nifike hapa. Lakini inawezekana tatizo ni wewe mwenyewe.